Karibu tena mtazamaji wa Fix Viwanjani ndani ya FixTV ukiletewa nami Musa Abdalla, na leo niko na vijana wawili kabisa hapa, nadhani watajitambulisha wao wenyewe majina yao, timu zao na ni kwa nini leo wako hapa. Tukianza na upande wangu wa kushoto.
Kwa majina Mwazambo Hamisi, mimi ni kapteni wa Miritini Stars.
Kwa majina ni Falcao, nahodha wa timu ya Wolves Soccer Academy Miritini.
Naam, niko na makapteni hapa, captain wa Miritini Stars na captain wa Wolves, na kama tunavyojua kwamba leo Miritini Stars wameweza kutoka kidedea kwa mabao mawili. Je, hilo unalichukuliaje captain?
Kwa kweli mpira ulikuwa ni mgumu, lakini tunashukuru Mungu ametusaidia tukapata ushindi.
Ndio. Captain, unasemaje kutokana na kutoka nyuma bao mbili? Imekuwaje kwaje bana? Game imekuwaje? Kwa nini bao mbili zimeingia?
Tumejaribu vile inavyowezekana, ingawaje ushindi uko upande wetu, na pia maamuzi wa referee haikupendeza vile.
Lakini inasemekana kwamba let the best team win. Ukitegemea refa sana inabidi unakuwa unapoteza mchuano.
Sawa, Hata kama kutegemea refa, naweza kuwa Mungu akawa anatupangia ushindi wetu ni kupitia upande wa matuta, ingawaje ametunyima matuta matatu.
au sio?
Tutarekebisha next time.
Ndio. Haina wasi. Sasa kuna hili swala la mihadarati. Wewe kama captain unaweza kuambiaje vijana wenzako ambao wanaweza kuondoa mihadarati kupitia soka ama kupitia viwanjani ama kupitia michezo au talanta zao?
Kwa kweli mihadarati si kitu mzuri. Chenye nahimiza tujitolee sisi kama maplayer, japokuwa siku hizi kupata kutoka kama wachezaji ni changamoto zaidi nchini Kenya. So chenye tuweza omba ni watu tujitokeze uwanjani tuje tucheze mpira.
Na wadhamini pia wajitokeze kama viongozi tulivyoona, au sio? Naam, captain, unaniambiaje kuhusu hili swala zima la mihadarati na vijana venye wamepotea kwenye mastarehe, migokaa, nini na nini? Unaweza kuadvise vipi vijana wenzako ili waweze kujitoa kwenye mambo kama haya mihadarati kupitia soka na talanta kama hizi?
Swala la mihadarati kweli ni donda sugu huku kwetu Miritini. Lakini kutokuwa na kazi inachangia. Mtu anategemewa nyumbani sana, naona akivuta bangi ama nini kutoa hizo stress, yaona ako sawa. Sasa ningependa serikali ya wadi kama inaweza toa kazi kwa vijana pia itasaidia.
Lakini tumemsikia kiongozi wetu MC hapa ametuambia kwamba tusiweke sana akili zetu kwenye kuajiriwa. Sisi kama vijana lazima tujitume, tuweze kutambua talent zetu na pia tuweze kujua kwamba sio lazima kwa kuajiriwa ndo maisha yaendelee, au sio? Hapa niko na macoaches. Coaches upande wangu huu niko coaches wa Wolves na upande huu yuko coach wa Miritini Stars. Naomba wajitambulishe kwa majina, kwa nini wako hapa na watupe introduction kidogo kuhusiana na timu zao. Karibu.
Kwa majina naitwa Philip Nyambo Onyango. Mimi ni mkaaji wa hapa Miritini na mimi ndio ninayesimamia Wolves, ambapo kama team manager wa Wolves. Yeah.
Naam.
Okay, kwa majina mimi ni Sami Mwabanga Karani. Mimi ni mkaaji wa Miritini. Niko hapa kama coach wa Miritini Stars. Okay, tunashukuru sana kutokana na mipango ambayo FixTV imeleta kwa kuweza kutap zile talent ambazo ziko chini, kuziangaza na pia kuweza kuzuia, kwa sababu unapokuja katika hali kama hii, wale wengine ambao wamejificha katika hali zile mbaya mbaya wanapata nia ya kwamba iko time pia itaangaziwa inaonekane sehemu fulani. Kwa hivyo inatusaidia pia kuwavuta wale vijana. Okay, kutokana na mchezo wa leo nasema nashukuru kwa sababu okay, this is football. Na vijana wangu wamejaribu. Jana nilikuwa na game ya league na Green Bombers hapo Bangladesh. Nikapoteza 1-0. It was a very tough match. Na hata leo pia nashukuru kwa ushindi ambao nimepata. Mimi naomba tu FixTV iweze pia kuendeleza hii mpango yao wa kuweza kuangazia na kusupport hizi talent ambazo tuko nazo. Upande wa kazi, okay, kama mheshimiwa wetu alivyosema, ni kweli the best way ni kuequip hizi youth by maybe motivating them kwa upande kama wa sports. The pili pia kwa support kuweza kupata ufundi ama nafasi ya kuweza wao kujianzishia biashara za kibinafsi kutokana na Kenya venye iko, hali ya population iko juu na makazi ni kidogo. Ni at least waweze kuanza biashara na kazi pia za kujifanyia wenyewe kwa manyumbani. Hiyo tu pekee yake niomba sisi.
Naam, na coaches, na pengine timu yako imeweza kunyukwa bao mbili, jambo la kusikitisha hilo, lakini pengine unaweza kutueleza ni kwa nini pengine timu imekosa kushinda ama kukosa kufanya vizuri kwenye huu mtanange huu?
Kusema kweli, Asiyekubali kushindwa si mshindani.
Mshindani, asante.
Alafu nikiangalia katika timu yangu, katika wachezaji wote wale ambao walikuwa mbele ni watu ambao ni watu wako kwa makazi zao. Sasa kuhudhuria zoezi, wanahudhuria zoezi kwa ile kuibaiba, ambapo ni muda kidogo, time inakuwa kidogo. Alafu ukiangalia wale ambao ndo nawategemea sana ambao ndo wangekuja kucheza, nao pia ni watoto wa shule, wengi wamesafiri. Alafu pia kuna vijana wangu watatu ambao walienda huko sehemu za Kitale, wameenda cheza mpira huko. Ambapo kama labda angekuwa hapa angejaribu kunisaidia. Chances nimepata nyingi. Lakini kulingana na venye hao ambao nilikuwa nawategemea wanifungie mabao walikuwa bado hawana mazoezi. Alafu pia kitu kingine katika timu yangu ni geni. Na ndio tumeanza. Hatujaicheza mpira pia usubuhi. Sasa tumeraukia tu hivi tayari watu wametoka kwa vitanda na kuja huku tayari wanakuja cheza mpira. Hawajakunywa hata chai. Hata sasa hivi ndo wanaenda pata staftahi kidogo.
Lakini wanasema kwamba mwanajeshi yuko kambi popote na mchezaji pia anytime akiamshwa la akivaa viatu vyake anaweza kuingia ugani na kasakata ngoma. Naam, kwa hiyo labda tuseme isiwe issue sana, labda vijana waongeze mazoezi. Na pia nimeona vijana wa Wolves wamekuwa ni wenye jazba kidogo na hasira. Hivi unalizungumzia vipi na utalirekebisha vipi unaporudi mazoezini?
Jazba inaletwa na kwa sababu ya ukosefu wa zoezi. Manake mtu amekimbia, amechoka, alafu akiangalia refa naye amemuuma. Maana kama kuna vijana wangu wawili wamekanyagwa miguu, hata wametoa madamu na hakuna faulu yoyote ambayo wamepata. Hiyo lazima pia kwa mtu ambaye hana zoezi lazima atapandisha jazba. Alafu nikiangalia pia katika upande wa ufungaji hapo hivi mimi mwenyewe pia nimekosa chances nyingi. Maana nimeona kama wachezaji wawili wamebaki na goli wapi. Haya, nikiangalia pia tumepata penalty tumenyimwa, mtu ameangushwa kwa box amenyimwa. Tukiangalia upande mwingine hapo kwa box tena pia mtu ameshika handball. Lakini referee akasema si handball. Kwa hivyo hiyo pia lazima mtu kwa yule ambaye hana zoezi lazima apandishe jazba.
Ndio tunasema kwamba mwamuzi ndio mwenye maamuzi ya mwisho na lazima tukubaliane nayo, na tumeyasikia hayo kutoka kwa makocha wetu, na nakuomba mtazamaji usiweze kubanduka kwa sababu kuna mtanange unaoendelea baina ya wazee na maganda, na leo tuko hapa siku nzima kuhakikisha wewe mkazi wa Miritini hupitwi na lolote. Asante sana. FIXTV, we can fix it. Naam, karibu tena mtazamaji katika Fix Viwanjani, leo tukiwa ndani ya Miritini, Miritini Edition, na kama unavyoniona hapa niko na makapteni, captain wa Young Talent na captain wa Titanic. Kama unavyojua Titanic wametoka kidedea na bao moja, si ndio? Naona kwanza wajitambulishe kwa majina yao, tuanze na captain wa
Mimi naitwa Hamis Kasim aka Mbappe.
Aka Mbappe. Mbappe, naona Mbappe ndo amepachika bao hilo.
Kabisa.
Sana. Na captain pale?
Naitwa Hamis Omar aka Fati.
Aka Fati. Sawa. Tuanze na Mbappe. Unajisikia vipi kwanza kufunga bao lile, bao moja ambalo bao lile la ushindi, na imekuchukua kitu gani hasa mpaka ukaweza kulipachika bao maridadi na bao la kipekee kwenye mchuano kama leo?
Ni Mungu tu ndio anajua. Kufunga sisi Mungu ndo ampanga hivyo. Pia wenzetu wako vizuri. Wako vizuri.
Sawa. Naam, Captain Fati, unajihisi vipi leo kutolewa? Maana huu ni mchuano wa knockout. Ukipigwa unakwenda, au sio? Unajihisi vipi bana leo umetolewa, na pengine nini imefanya mpaka mkakosa kupata ushindi wa leo?
Makosa madogo madogo tu, lakini tutarekebisha.
Tutarekebisha. Ndio, hiyo ndo spirit ya soka, na tunasema let the best team win. Kwa hiyo hapa usibanduke, bado tuko na timu zingine ambazo zinaanza mchuano wao sahihi, na usibanduke maana tuko na mengi mazuri, hata wasanii leo wako hapa. Karibu sana. Naam, karibu tena mtazamaji, niko na makocha hapa wa timu zote mbili, timu ya Titanic na timu ya Young Talent. Tutaanza wao waweze kujitambulisha ili tuweze kuendelea. Karibu.
Nashukuru kwa kunipa fursa hii. Kwa majina mimi naitwa Ali Juma Mahaba.
Ali Juma Mahaba. Asante sana.
Si la mapenzi, ni nickname.
Ama ni mahaba ndani ya
Not mapenzi, maybe na nickname. So kwenye ID wapi napatikana kwa hilo jina. So mimi jamaa leo tuseme tu nimeshukuru. Na nitajipanga watoto wangu next, kama utatafutia game nyingine ama ligi nyingine tutashukuru.
Ndio.
Nitazidi kutrain watoto wangu na tutakuwa pamoja inshallah, tutakuombea na upate uwezo wa kutuleta mahali kama hapa.
Ndio, tuzidi kuiombea FIXTV.
Na ikiwezekana utulete mahali kama hapa tutashukuru. Amin.
Asante sana, asante sana. Naam, coaches. Hivi unajihisi vipi kwa coaches mwenye timu ambayo imechukua ushindi, japo ni ushindi finyu, lakini unasema ushindi ni ushindi, au sio bana? Niambie unajihisi vipi na pengine umetumia tactic gani ama umewapa vijana wako mawaidha gani, moral gani mpaka wakaingia, kwa sababu hii tunajua ni game ya running time. Ukishagongwa umekwenda.
Niambie bana, umejipanga vipi?
Kwanza kwa majina naitwa Shida Kahindi aka Skimo, ndo jina la mtaani ambalo wanajua nalo.
Skimo. Asante sana bwana Skimo.
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sababu kwa kufika kwenu, sababu nyinyi ndo mmeweza mpaka sisi tumefika pale hapa. Na tunaombea Mungu Fixed TV ili mkaweze kuingia mashinani zaidi, ili tukaweze vipaji vyetu viweze kuendelea. Na katika mchezo huu wa leo si mimi ila ni mapenzi ya Mungu, sababu Mungu ndo, Mungu mbele kila kitu, sababu Mungu yeye ndo anajua ni nani atakayeshinda na ni nani atakayebeba kombe hili, si ndio?
Mweke Mungu mbele.
Kwa hivyo mimi natoa tu shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Shukurani kwa Mwenyezi Mungu, na pia natoa shukurani kubwa sana kwa wachezaji wangu, sababu nimewaambia hapa tuko kazi. Tukicheza kimaembe maembe basi tutakaa nje tuangalie mpira. Kwa hivyo mimi nashukuru Fixed TV kwa kutembelea mashinani, na naomba pia game ya pili panapo na uwezekano Mwenyezi Mungu pia aniongoze nikaweze kushinda pia.
Basi asante sana. Hayo ndio maneno kutoka kwa kochi zetu hawa, na nakuomba mtazamaji usiweze kubanduka, kwani mtanange unazidi kuendelea hapa baina ya AC Milan na Mwamlai. Naona ndio unaendelea, kwa hiyo karibu sana.